إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, nikukaribishe katika kipindi chako adhimu, kipindi cha Hifdhul Wahi, namna ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, kipindi ambacho kinalenga kukujengea uwezo wewe uweze kuhifadhi Qur'ani tukufu. Lakini kabla ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, tumeona tuanzie mbali, tumjue mwalimu ni nani. Mwalimu anatakiwa awe na sifa zipi? Katika kipindi kilichopita tuliishi na sifa za kitabia za mwalimu wa Qur'ani tukufu. Kutokana na umuhimu wa maudhui hii, basi na leo pia tutaendelea kuangalia tabia na maadili ambayo anatakikana awe nayo mwalimu wa Qur'ani tukufu. Hivyo basi ni kuombe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu tuwe pamoja ili tuweze kufaidika pamoja. Sifa za kitabia. Tukisema sifa za kitabia, tunakusudia mwalimu wa Qur'ani kujipamba na tabia zilizo njema. Tabia njema hizo ni jambo kubwa sana, ni vitu vingi sana. Lakini tulizungumza mwalimu awe mpole, awe na huruma. Leo tunakwenda kuzungumza kwamba mwalimu wa Qur'ani anatakiwa awe mwadilifu kati ya wanafunzi wake. Si sawasawa mwalimu kukosa uadilifu kati ya wanafunzi wake. Si sawasawa, ana upendeleo kati ya huyu na yule. Hii itajenga chuki baina ya wanafunzi. Hivyo basi, baada ya wanafunzi kuweza kupendana na kusaidiana, watakuwa ni wenye kuchukiana, jambo ambalo halipo sawa kwa Waislamu, hasa Waislamu ambao wanahifadhi Qur'ani tukufu, hasa Waislamu ambao wanaishi katika mazingira ya Kiqur'ani. Hivyo ni msingi sana kwa mwalimu wa Qur'ani akawa mwadilifu, si mwenye kubagua au kuchagua kati ya wanafunzi au kubega ubaguzi kati ya wanafunzi na wanafunzi. Hali kadhalika, mbali ya uadilifu, mwalimu wa Qur'an anatakiwa awe amejikita hasa kwenye maadili yaliyo mema. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu wanafalsafa wanasema likulli shay'in asas wa asasul islami husnul khuluq, kila kitu kina msingi wake. Msingi wa Uislamu ni tabia njema. Tabia hizi njema mwanafunzi atazirithi, mwanafunzi atazifyonza kutokana na mwalimu wake. Mwalimu anatakiwa ni mtu awe ni mtu mwenye kujali pia wakati wa wanafunzi wake. Ni katika tabia njema mwalimu ajali wakati wa nani? Wa wanafunzi. Leo tunazo madrasa, tunao walimu ambao mtoto anaweza akakaa miezi 6, mwaka, bado mtoto anasoma juzu robo tu au juzu amma au nusu juzu tu, haijesha. Halaka, muda wa kuanza darasa unaanza saa 1:30 kwa mfano, mwalimu mpaka saa 2 hajafika darasani. Mwalimu kafika darasani, badala ya kusomesha ule muda wa watu akaujali, yeye anachati na simu, anazungumza na simu. Yale yote si katika maadili ya ualimu wa Qur'ani. Mwalimu wa Qur'ani anatakiwa awe ni mwenye tabia za kujali, za kuthamini muda. Hivyo ule muda akiwa yupo halaka, yupo darasani, basi awe anashughulika na mambo ya kidarasani, kuhakikisha anasomesha, kuhakikisha anasikiliza watoto, kuhakikisha anawasaidia vijana ili waweze kufika malengo yao, kuhakikisha ana usimamizi mzuri, huyu na yule hawawezi kugombana, huyu na yule hawawezi kutiana makonzi. Haya yote ni mambo ambayo mwalimu wa Qur'ani anatakiwa awe nayo. Kifupi, Mwalimu wa Qur'ani anatakiwa awe na maadili yaliyo mema, kwa sababu anacholetewa pale ni kulea. Nitakupeni nafasi za maswali kwenye sehemu ya pili ya kipindi chetu. Acha nikamilishe nafasi ya kwanza iwe ya kwangu, alafu nafasi ya pili itakuwa ni ya kwenu kwenye maswali. Nakumbuka miongoni mwa salafi salih alikuwepo bwana mmoja akiitwa Umar ibn Utba. Akiitwa Umar ibn Utba. Umar ibn Utba yeye alimchukua mwanawe akampeleka kwa mwalimu wa Qur'an namna hii. Alipofika akamkabidhi mwanawe kwa mwalimu wa Qur'an, alimueleza maneno. Yule mzazi Umar ibn Utba alimueleza mwalimu akamwambia, liyakun islah awwala islahika liwaladi islahuka linafsika, iwe hatua ya kwanza kabisa ya kumtengeneza huyu mwanangu tabia zake, basi hatua ya kwanza iwe ni kujitengeneza wewe mwenyewe mwalimu, kuitengeneza nafsi yako. Alafu kwa nini akamfungulia? Kwa nini? Akamwambia, fa inna uyunahum maqudatun bika, macho yao watoto wote wanakuangalia wewe mwalimu. Macho ya watoto yanakuangalia mwalimu. Falhasanu indahum ma sanata, jambo zuri kwa wao ni lile ambalo wewe mwalimu umefanyaje, unalifanya. Walqabihu indahum ma tarakta, na jambo baya kwao ni lile ambalo wewe umeliacha. Lile ambalo utaliacha, yeye anajua hilo ni nini, hata kama lile ambalo wewe umelifanya hilo kwake zuri, hata kama kumbe kiasili ni, lakini kwa sababu aliyefanya ni mwalimu, basi hilo linaonekana vipi? Ni zuri kwa mtoto. Sasa yule anamnasihi mwalimu, anamwambia basi hatua ya kwanza ya kutengeneza tabia nzuri kwa mwanangu mimi, anza kutengeneza tabia nzuri kwako wewe. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mwalimu wa Qur'ani ndiye mlezi, mwalimu wa Qur'ani ndiye anayeigwa, ndiye anayefanyaje? Anayeigwa. Kwa yeye akiwa ni kigezo kilicho kizuri, basi na watoto nao watafyonza, wataiga tabia zilizo nzuri. Kama mwalimu atakuwa na tabia mbaya, basi na watoto nao watakuwa na tabia sawa sawa na mzazi. Mzazi nyumbani, mlezi akiwa na tabia mbaya, watoto nao watakuwa na tabia mbaya. Kama mzazi atakuwa na tabia nzuri, basi watoto nao watarithi tabia zilizo nzuri. Tuchukue mfano Sayyida Maryam. Ha? Yeye alilelewa na wazazi wake katika misingi iliyo vizuri, sawa. Lakini tazama, baadaye Mwenyezi Mungu akaja akampa mtoto ambaye ni Sayyidina Isa, sawa sawa. Lakini hebu vuta picha, vuta picha, ilikuwaje? Wanakijiji walimpokeaje Sayyida Maryam alayha salam? Walimpokeaje? Walimpokea kwa uzuri? Walimpokea kwa ubaya? Walimpokea kwa ubaya. Walimwambia, ya ukhta Harun, ma kana abuki wa ma kanat ummuki. We dadake Haruna we, ambaye ndio Bi Maryam we, Bi Maryam ambaye ndiyo mama wa nani? Alayhi salam. Walimwambiaje? Ya ukhta Harun, ma kana abuki imraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Babako hakuwa mtu muovu, babako hakuwa, wa ma kanat ummuki baghiya, na wala mama yako naye hakuwa mruka njia. Manake babake alikuwa na tabia zilizo, na mama yake alikuwa mtu aliye tulia. Sawa. Kwa nini wewe, mnajua kwa nini walimueleza maswali haya? Walimueleza hoja hizi, walimueleza hoja hizi, baba yako ni mtu mwema, mama yako ni mtu mwema, kwa nini wewe umeleta mtoto bila ya Hatujasikia harusi sie. Sisi tunakaa jirani, hatujasikia harusi. Mbona watuletea mtoto? Umejifunza wapi tabia za kuleta mtoto bila ya kuwepo harusi? Umezipata wapi? Mbona babako hana? Mbona mamako hana? Maana ya kwamba kwa kuwa babako ana tabia njema, kwa kuwa mamako ana tabia njema, na wao ndio wanaokulea, tulitarajia na wewe utakuwa na tabia. Ingekuwa baba yako ana tabia mbaya, halafu wewe ukatuletea tabia mbaya, tusingeshangaa. Kumbe mfano, kigezo chema kina nafasi kubwa katika kutekeleza, katika kurekebisha maadili. Sasa mfano nambari moja ni sisi walimu wa Qur'ani tukufu. Sisi tukisimama na tabia zilizo sawasawa, jamii nayo itasimama katika maadili yaliyo sawasawa. Sisi ni lazima tujilazimishe, tupambane, tuwe na tabia zilizo njema ili tuweze kuiathiri jamii katika maadili yaliyo mema. Tupate mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko itakuwa ni wakati wenu sasa wa kuuliza maswali katika mada yetu tuliyoishi nayo, mada nambari 2 kwenye akhlaqi za mwalimu wa Qur'ani tukufu. Tupate mapumziko.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani ni namna ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Bado leo tumeamua kuishi tena na tabia za mwalimu wa Qur'ani tukufu, na hiki ni kipindi nambari 2 kwenye upande wa tabia. Hii ni kuonekana ule umuhimu wa tabia na maadili kwa mwalimu wa Qur'ani tukufu. Tuliposimamia katika ngo yetu ya kwanza ni kwamba mwalimu wa Qur'ani anatakiwa awe mfano kwenye tabia njema, ili watoto, ili wazazi, ili jamii waige, wavune kutoka kwake. Hivyo basi sasa nifungue uwanja wa maswali kwa walimu zetu ambao tupo katika kozi ili tuweze kufaidika kupitia maswali yao. Karibuni sana. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Tumejifunza kuwa kwamba miongoni mwa akhlaki ambazo hataki kuwa nazo mwalimu, kusifika nazo mwalimu ni kudhaniwa vibaya na kuwepo katika mambo ya kutuhumiwa vibaya. Sasa vipi afanye mwalimu ambaye kashawahi kudhaniwa vibaya au kashawahi kuingia katika kutuhumiwa? Vipi afanye mwalimu huyo ili aendelee kukihifadhisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Asante. Swali zuri. Mwalimu yupo katika kazi ya ualimu, halafu akatuhumiwa kufanya vibaya katika kazi yake ya ualimu wa Qur'an. Kwa mfano, labda akatuhumiwa zinaa, Mwenyezi Mungu atunusuru. Afanyeje? Moja, mwalimu huyu atatakiwa atubu, lakini pia atatakiwa kama ni tuhuma na hakufanya, ni lazima kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofanya kwa Bisafia, aliwaita wale akaeka wazi kwamba jamani, ni hivi ndio uhalisia ulivyo, na yeye aeke wazi ni hivi na wala asijifiche. Lile litaweza kumsafisha, na halafu aendelee kuishi katika misingi ya kujichunga, misingi ambayo inatakikana na maadili yanayotakikana kwenye kazi yake ya ualimu wa Qur'ani tukufu. Asijichanganye mpaka watu wakawa na nafasi ya kumtuhumu vibaya. Man waqafa mawqifa tuhami fala yalumanna illa nafsahu, atakayejiweka mazingira hatarishi halafu watu wakamtuhumu vibaya, watu wakamdhania vibaya, huyu asimlaumu yoyote, bali ailaumu nafsi yake kwenye kujichunga, kwenye kujiweka bila ya tahadhari. Hivyo basi ni lazima sisi walimu tuishi tukiwa na tahadhari kubwa katika maisha yetu ya kila siku, kulinda heshima yetu, lakini pia kulinda heshima ya Qur'ani tunayoisomesha. Naam, swali jingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jinsi ulivyosoma ustazi, tumesoma mambo ya akhlaqi. Mimi nilikuwa nauliza au nilikuwa naombi kwamba kama wewe ustazi unamshauri nini mtazamaji anayetazama kwa sasa? Kwenye mtaa wake kuna mwalimu ambaye ni mzinifu, lakini tilawa yake ya Qur'ani anasomesha vizuri Qur'ani. Alafu pia katika mtaa huo huo kuna mwalimu ambaye akhlaqi anayo, kakamilika kila kitu, lakini tilawa yake ya Qur'ani ni mbaya. Unamshauri nini mtazamaji anayetazama kwa ampeleke mwanae wapi? Katika mwalimu ni ambaye ni mzinifu lakini tilawa yake ni nzuri, au ampeleke kwa mwalimu ambaye ni si mzinifu, kashiba akhlaqi, lakini tilawa yake si nzuri? Nini unamshauri mzazi?
Asante, swali zuri sana, swali zuri sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Tuna walimu wawili, mmoja ni mwalimu mzuri kwenye kusoma yeye mwenyewe na kusomesha, lakini akhlaki zake hazina nafasi, ni mbovu. Na tuna mwalimu mwenye tabia kashiba kwenye tabia njema, lakini Qur'ani yake haiko vizuri sana. Mzazi tunamshauri nini? Moja, sisi walimu cha kufanya kwanza ni kwenda kukutana na kumshauri kila mwalimu katika walimu wawili hawa. Mwalimu ambaye usomaji wake wa Qur'ani ni mzuri, lakini tabia zake sie, tunatakiwa tumnasihi, tukae naye ili tumrekebishe tabia zake, halafu tuje tufaidike na usomaji wake mzuri wa Qur'ani. Na huyu mwalimu ambaye kisomo chake cha Qur'ani si kizuri, lakini tabia zake ni nzuri, naye pia tukae naye tumshauri, tumnasihi, tumsaidie katika adab za kidawa, adab za kitarbia. Maduati walezi wanatakiwa kuwe na kitu takamul na taawun. Miongoni mwa sifa za maduati ni takamul na taawun, kusaidiana na kukamilishana. Huwezi wewe ukawa ni perfect katika kila sehemu. Qur'ani yako wewe ni nzuri sana, hadithi unazijua vizuri sana, sira unajua, Kiarabu unajua. Hili ni jambo nadirul wuqu, inatokea kwa baadhi ya watu. Sasa wale ambao wana mapungufu ya kitaaluma, sisi ni wajibu wetu kuwasaidia ili tuweze kunyanyua mustawa wao. Na wale ambao wana mapungufu ya kiakhlaki, sisi kwetu ni wajibu wetu kuweza kufanyaje? Kuwasaidia na kuwanasihi ili tuje tupate walimu ambao wanaoana vizuri. Ni mwalimu wa Qur'ani yuko vizuri kwenye taaluma, ni mwalimu wa Qur'ani yuko vizuri kwenye malezi. Huu ni wajibu nambari moja. Ama tukija mzazi tumshauri nini? Basi mzazi yeye, mimi kama utaniuliza hivyo na ndio kushaniuliza, basi ni bora ampeleke kwa huyu mwalimu mwenye akhlaki. Nakumbuka Al-Imamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi ana risala ailiita Ayyuhal Walad, aliita Ayyuhal Walad. Ndani ya risala ile alieleza maelezo haya na yanukuu: tambua, ukitumia miaka 100 kutafuta ilmu, unasoma tu miaka 100, halafu wajamaata alfa kitabi, ukahifadhi vitabu 1000 kwenye kichwa chako, ni ilmu kubwa sana, ni ilmu nyingi sana, vitabu 1000 vipo kichwani. Basi jua kwamba wewe hujawa kwa kule kuhifadhi tu na kwa kule miaka 100 kusoma, hujawa ni mtu uliye tayari kupokea rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamalizia akasema illa bil amal, isipokuwa ni kwa kufanyia kazi vile vitabu 1000, isipokuwa ni kwa kufanyia kazi ile ilmu uliyoitafuta kwa miaka mingapi? 100. Hapa tunaona umuhimu wa amali, matendo, ambayo ndio hizo tabia. Sio kwamba wewe ni shekhe, wewe ni mwalimu, wewe ni imamu, wewe ni muadhin, alafu bado wewe ni mzinifu. Hapa hapajawa sawa. Kwa maana hiyo, mimi namshauri mzazi ni bora ampeleke yule mtoto wake kwa yule mwalimu aliyeshiba akhlaki, lakini wakati huo huo tumshauri yule mwalimu naye ahudhurie darasa, Afanye mazoezi, ajiongeze katika taaluma ili Qur'ani yake nayo iwe vipi? Iwe katika hali iliyo nzuri. Kwa swali hili tupate tena mapumziko kidogo. Baada ya hapo tutarudi kukamilisha kipindi chetu kwa uwanja wa maswali na majibu kutoka kwenu. Karibu sana. Sasa mpendwa mtazamaji, ni tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu cha leo, kipindi cha Hifdhul Wahi. Ndani ya kipindi cha leo tuliendelea kuishi na tabia ambazo anatakikana awe nazo, ajipambe nazo mwalimu wa Qur'ani tukufu. Miongoni mwa tabia tulizosoma ni kwamba yeye mwalimu awe ndiyo mfano mwema kwenye kuathiri watoto wake, wanafunzi wake, kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake, kwenye amali zake, kwenye ahadi zake na kwenye mambo yake yote, ahakikishe yeye anawaathiri wanafunzi wakuwe na tabia zilizo njema, tabia ambazo ndizo zitakazomfanya hafidhul Qur'ani aweze kupata lile daraja kubwa aliloandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwani hafidhul Qur'ani bila ya maadili, bila ya tabia njema, hawezi katu kupata yale mambo mazuri aliyoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa nifike mwisho, lakini nikiwa na kunasihi usikose kukifuatilia kipindi kijacho cha hichi cha namna ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنا